Okay, mambo vipi mda mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika chaneli yetu. And this time tuko na mama yetu hapa, nadhani tunamkumbuka tukiwa na matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutokea, na siku ya leo tuna tukio moja zuri kabisa ambalo anakwenda kutuambia. Ni kisa fulani hivi cha kuweza kusikitisha ambacho kimepata kumtokea mama yetu. Nikuombe tu pamoja toka mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla ya kuweza kupata hiki basi nikuombe ubonyeze button hapo nyekundu upate kusubscribe ili uweze kuangalia visa vingine mbalimbali ambavyo vimepatwa kuwekwa katika chaneli yetu. Mama, habari yako?
Salama vipi?
Safi, habari ya muda?
Nzuri.
Okay, sawa mama, tunaambiwa kuna mkasa ambao nao hapa ambao umepata kukutokea, mkasa wa kuweza kuzana na Mhadzabe. Ni kisa cha kweli au?
Ni kisa cha kweli kimetokea kweli.
Okay, sawa. Hii mambo ilikuwaje sasa? Unaweza ukatuambia kidogo hii jambo lilikuwaje mpaka kuweza kutokea?
Eh.
Ndio, okay. Basi tunaomba utupe hiyo story basi tuweze kushare na wasikilizaji wetu hapa.
Story inaanza hivi.
Ndio.
Mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini ilifika kipindi nilikuwa na kuna mtu nilikuwa natembea naye.
Yes. Okay.
Yaani rafiki yangu tuseme. Tukaamua siku moja tuende porini. Tuende so unajua kuna kutalii talii, kushangaa shangaa, so unajua.
Porini, yes. Yeah. Mm.
Sasa tulipofika kule bwana, kule barabara zieleweki. Kule nitakiwa uende na mtu ambaye anajua maeneo.
Yes. Mm. Mm.
Basi sasa tulikwenda na rafiki yangu, tufika sehemu bwana, nikamwambia ngoja nichimbe dawa.
Mm.
Tuko wawili tu. Ngoja nichimbe dawa.
Yes.
Akaniambia ngoja na mimi nichimbe kwa hapa mbele.
Mm.
Cha ajabu huwezi kuamini, yule rafiki yangu nilipoteana naye kabisa.
Kabisa.
Niliita msituni mimi.
Mm.
Niliita baba, kila nikienda kama narudi.
Mm.
Kama nikienda kama narudi.
Mm.
Mti huu huu unauona, yani unaenda unazunguka mti huu.
Mm.
Bana, niliita mimi.
Mm.
Niliita mpaka giza linaingia, mimi nipo porini.
Mm.
Siku hiyo ni ya kwanza.
Mm.
Ndio siku ya kwanza usingizi hakuna, sikulala, ilibidi nipande juu ya kimti ambacho yani kile kimti naona kama ndo kilikuwa ndo saizi yangu, nilipanda pale nikakaa.
Mm. Mm.
Ulishawahi kukaa sehemu usiku kucha umekaa na ni juu kwenye mti, hebu jiulize shida niloipata.
Hapana. Ndio.
Nikasema labda pakikucha mpaka ifike usiku itakuwa labda tushakutana.
Mm.
Na sehemu ambapo nimeacha mabegi, tumeacha mabegi tumesahau, sijui ni mimi na yeye, si mwenzangu alirudi alifanikiwa, sikuelewa.
Mm. Mm.
Basi mimi palikucha asubuhi nilizunguka na ule msitu, nilizunguka na ule msitu.
Mm.
Sasa sijui nilikuwa nazunguka narudia pale pale, zunguka narudia pale pale.
Mm.
Njia inauma, sehemu ya maji sioni.
Mm.
Yaani kule tulifanya mistake ya kwenda, tulienda peke yetu, tukwenda na mtu ambaye anapajua pale, mtaalamu.
Mtaalamu.
Si tulienda tu kwa sababu tulisikia hapana wanyama wakali, panapendeza nini, si tukaenda.
Mm. Mm.
Basi ile siku ilipofika saa 7 mchana, saa 8, njaa inaniuma kweli kweli, simu imezima chaji.
Mm.
Yaani ukifanikiwa kuiwasha kama hivyo smartphone unazijua, ukifanikiwa kuiwasha ndio inawaka mara moja, imeonyesha saa imekata.
Mm. Mm.
Basi kama saa 7 mchana, saa 8 nimechoka, nimetafuta kijisehemu nimekaa pale.
Mm.
Maana nilikuwa na kipochi tu cha hivi, nimeweka kanga mle, nimeweka vimafuta mafuta vyangu vya kupaka, mabegi kuna sehemu tumeacha pale, maana tulikuja na gari tumeacha mabegi.
Mm. Mm. Yes.
Basi nikachukua ile kanga nikatandika pale. Sasa nimekaa njaa, unajua njaa ikiuma hata sehemu upaogopi.
Mm.
Njaa ilikuwa inaniuma, si wajui nakula nini.
Mm.
Sasa pale wakati nimekaa nasikia chaka chaka kama mtu anakanyaga.
Mm.
Mimi nikajua yule rafiki yangu labda tunakutana.
Mm.
Tunakutana hao sijui ndo WAHADZABE sijui watu wa porini hao.
Mm. Mm.
Wako kama watatu.
Mm.
Sasa na lugha wanaongelesha sielewi.
Ndio lugha zao zile za
Lugha zao sasa mimi sizielewi.
Mm. Mm.
Kila ninavyoelekeza nilikuja na mwenzangu simuoni, hawanielewi.
Mm.
Basi ule mmoja naona akawa anamwambia mwenzake ishara kama waondoke.
Mm.
Yule mmoja akawa anang'ang'ania, tusiondoke.
Mm.
Mimi nikamwambia jamani, mimi njaa inaniuma. Kila ninavyoelekeza hawaelewi. Nikabidi niwaelekeze kwa ishara, unajua yes, jala njaa inauma.
Mm.
Ndio ule mmoja, nakwambia huyo mmoja ndo kanielewa, wenzake anamwambia tuondoke bwana, tuondoke, umebeba nini? Sijui hivyo, sijui ndo vinini vya wanyama pori umebeba.
Mm.
Umebeba kwenye nini, kwenye fimbo hii.
Hapo walikuwa ni wawindaji hao.
Ni wawindaji. Yule mwenzake anasema huyu tusimwache, ndio yule ananiambia je, twende huku kwangu. Mimi nikaona hapa pote mbali kama kuchinjwa fresh, mimi naenda.
Mm. Mm.
Hao kweli tukaenda, tukatembea tembea, tukutembea sana, tukakutana na kijiji chao, maana siku ile sio kijiji, ni kama nyumba kama 5 6 tu hivi. So yani hakuna watu wengi.
Mm.
Nikafika pale akanionyesha, akaniambia pale kwangu pale kwa rafiki yangu pale hivyo akanionyesha. Mimi nikamwambia mimi njaa inauma, yani hata kuongea siwezi. Kwanza nilipofika naomba maji.
Mm.
Oh, njaa ikikuuma na unakunywa maji tumbo lote linaniuma.
Mm.
Basi yule alivyoniona mimi tumbo linaniuma akaniambia ngoja. Yaani akajua tu kwamba huyu atakuwa na njaa. Mimi nikaenda, akaenda huko akanichukulia viji majani sijui vya chini hivi, akaniambia tafuna meza. Nikatafuna, nikakaa pale nikapitiwa na usingizi, vinyama nyama vyao bwana vile kama una njaa.
Mm. Mm.
Ah.
Ni vitamu.
Bwana we.
Mm.
Sasa sijui ndio ile njaa yangu ile.
Mm.
Yaani vile vijinyama kachoma akaniwekea pale, akaniambia haya kula. Bwana nikaona nimefika, afu nilivyokula nilivyomaliza na hivyo sikulala usiku, nimelala juu ya mti.
Mm.
Akaniambia lala. Hawana vitanda.
Yeah.
Nisema vitanda hawana, kama wameweka chini, sijui niseme ni majani majani gani. Mimi yale kwa kweli sikuelewa. Mimi nilichotaka mimi nilale.
Yeah.
Nikaingia pale nikalala. Kwanza akaniuliza umeoga? Nikamwambia hapana, kaoga. Kanionyesha sehemu, yani nyumba zao zenyewe umeziona?
Yeah.
Yaani majani majani tu, yani zile nyumba zilizokaa hivi sasa unazijua zile za zamani.
Yeah.
Sijui msonge wanaita.
Mm. Mm.
Nikaenda nikaoga. Haya, ingia hapo ulale. Nikaingia pale, bwana ndio kuumisha usingizi saa 7 sijui saa 8 mpaka saa 12, yani mimi nakuja kuamka ile giza lishaingia.
Mm. Mm.
Ndio sasa kumbe nyumba nyingine kuna mdada naye alikujaga akapotea.
Mm.
Naye kaolewa pale sasa na nao watu sasa. Sasa yule yeye Kiswahili anakielewa.
Yes. Mm.
Ndio akaja sasa yeye mwenzangu anakielewa Kiswahili na lugha yao kashaijua, anaijua.
Kwa anajua zote wewe.
Ehe, kwa sasa akaenda yule, akaenda akamuita yule kwamba ili yule aje anifanyie nini?
Mm.
Tafsirie. Ndo anakuja pale sasa, mimi naongea naye.
Mm.
Nikamwambia mimi nimekuja na mwenzangu tumepotea. Akaniambia na mimi tulikuja wengi tu tulipoteana, sasa sijui kama wenzangu walifanikiwa kuondoka au vipi. Mimi nimefikia hapa.
Mm.
Nilikuwa nimekaa na siku 3 na njaa porini.
Mm.
Nilivyowaona walivyonichukua basi na mimi bwana, watu bwana wana upendo kwa kweli.
Mm.
Hawa watu wana upendo. Hilo ndio hivyo maisha ya hapa, hakuna hela, hakuna nini.
Mm.
Pakikucha asubuhi wao wanakwenda kuinda, ndio chakula chao kikubwa ni nyama.
Yes.
Ila ikitokea siku moja moja wanatokeaga wanaenda wanachukua zile, wakipata mnyama mkubwa wanamchukua wanaenda mjini kwenda kuuza.
Mm. Mm.
Wakija waji na hela kwa sababu hamna kitu cha kununua huku.
Yes.
Wakija labda watafanikiwa kuja na unga na vijimchele, vijimafuta ndio wanakuja navyo. Hapo ndio mnaanza kubadilisha. Lakini kumpata mnyama mkubwa ni ngumu, na inatokeaga mara moja moja sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wanaokaa pale ni marafiki. Sasa yule ndo ananielezea.
Mm.
Na mimi basi nikamwambia ndio hivyo sasa, mimi hata sielewi.
Mm.
Sasa ndo anamtafsiria yule kaka kwamba huyu kasema hivi, kisema hivi kilugha chao.
Mm.
Ndio sasa yule kaka anamwambia mwambie basi mimi nikae naye kwa sababu hapa kutoka. Nikamwambia jamani, mimi naombeni niende.
Mm.
Sasa pale wakaanza sasa kunificha. Oh, sisi tunapoendea kuuza, ndio yule dada ananiambia sisi tunapoendea kuuza.
Mm.
Sio mjini Dar es Salaam unavyojua, kama ingekuwa ni mjini Dar es Salaam Mungu utanishaondoka muda.
Mm.
Wanapoenda kuuza ni hapo katikati katikati, napo kuna vijijumba jumba kama hivi. Sasa ndo ananidanganya mimi sasa.
Mm.
Kuna vijijumba jumba kama hivi, lakini wenzao wameendelea, kuna maduka, kuna nini, kuna nini. Lakini kwenda kufika kupata usafiri, kupata barabara kubwa sio leo, na mimi sijawahi kwenda.
Mm.
Na wao wanasema pia hawajawahi kwenda. Hata hapo kwenye mnada mimi mwenyewe sijawahi kwenda. Yeye mwenyewe anakuambia hajawahi kwenda.
Mm.
Nikamuuliza umekaa huku muda gani? Akaniambia mimi huku nimekaa zaidi sasa hivi na mwaka wa 3 na nina mtoto.
Mm.
Mimi tena haya pale cha kufanya sina, nikamwambia jamani mniache nikalala. Nikaingia zangu pale nikalala.
Mm.
Usiku ule baba akachoma nyama zake tena, kumbe usiku nao wanakaa pale nje wanapiga story wanachoma nyama.
Mm.
Ila sema la ukweli wale watu nikaona kweli mapenzi wanayo ya dhati. Na sio watu wabaya, hawana roho mbaya.
Mm.
Lakini sasa hakuna, kuna mahitaji ambayo mwanamke unahitaji yanakuwa ni magumu yani kupatikana ni ngumu.
Mm.
Kama mtu uliotoka Dar es Salaam ukaenda kule kuzoea ni ngumu, kwa sababu mimi nilikuwa sizoei, yani sijazoea, nikifikiria wazazi wangu itakuwaje, hakuna umeme, kishafika saa 1 ni vijibatari batari au awashe moto mkubwa kama ule ndio mnaona, yani ikishafika saa 1 ni sehemu ambayo haifai.
Mm. Mm.
Na wale wakaka wote pale wamekaa, hakuna mwenye mke, labda wanategea kama hivyo watu wakija wapotee ndio wachukue kidesign hiyo.
Mm.
Siku moja nilishawahi kujaribu kuniondoke.
Mm.
Nilizunguka bwana. Nilizunguka, kila nikizunguka narudi hapo hapo, kila nikizunguka narudi hapo hapo. Sasa wale wao kile kiporo wanakielewa.
Yeah.
Nimezunguka wii mchana kutwa, nikasema tayari hata zile nyumba nishazipoteza. Bahati mbaya nani nakumbana naye.
Mm.
Na ananiambia ukitaka kuondoka, yani anaongea kilugha sasa mimi simuelewi. Wewe unasema.
Mm.
Na ukisema mimi huku siwezi, mjini kwenye mimi sipajui, wala magari yanapopandiwa mimi sipajui.
Ndio, ndio.
Ila sisi waga tunaenda sijui wapi. Na mimi nikasema sasa hapa najitesa, nikarudi tu. Nikaenda kukaa. Kwa kweli nimekaa kama muda wa miezi 5.
Mm.
Nikaa kama miezi 5. Kama nikaanza ile hali kuizoea, kwa sababu tayari nikawa nimetoa, yani kama mtu aliyoko jela kwamba ukiwa mle ndani unajijua kwamba siwezi kutoka mpaka muda wangu uliopangiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile mawazo ya nje unaachana nayo. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa kwamba mawazo ya nyumbani tena nikawa sina.
Yes.
Nikawa mimi na mawazo yangu tu sasa ni pale pale. Kwa hiyo nikawa kama nimewazoea. Na ikifika usiku, kuna siku nafika na michezo michezo vyao, basi mimi nikawa kama nimezoea.
Mm.
Nikakaa kama miezi 6.
Mm.
Wakaja bwana watalii kutalii.
Mm.
Hawa Waturuki.
Yes.
Ehe, wakaja kutalii.
Mm.
Sasa ile katika kutalii na wao pia wamezunguka, wamezunguka, wenzetu wale wanakuwa na ramani.
Mm.
Wamezunguka mpaka wametokea kwenye vile sasa vijijumba, sasa wanapiga piga picha, wanapiga picha. Unajua mimi sasa pale bado nilikuwa sijapauka sana, rangi ilikuwa haijapauka na kuna baridi. Kuna baridi. Yaani rangi ilikuwa bado haijapauka, bado nilikuwepo kuwepo kama ni mtu wa mjini. Hata nywele zile bado nilikuwa sijafumua fumua. Sababu hata ukifumua unafumua na nini? Nani anakufumua, nani anakusuka?
Okay.
Sehemu ya kunyoa labda wao wenyewe wakunyoe nywele.
Mm.
Wakanunue maviwembe usiku wakienda mjini wakunyoe. Lakini baba unakaa na msitu wako wewe.
Okay, sawa. Kabla ya kuja hawa Waturuki, kwanza ulikuwa ukiishi na nani pale katika miezi hiyo yote ambayo ulikuwa ukikaa naye?
Nilikuwa naishi na mwanaume.
Na mwanaume huyo huyo wa Kihanzabe.
Ehe, wapo hapo.
Okay, mlikuwa mkiishi
Kwa sababu pale hawana vyumba kusema mavyumba mengi, kila mtu katengeneza kijinyumba chake na kijichoo, kijinyumba na kijichoo, hamna sehemu ya kulala.
na kijichoo.
Ina maana ukiingia hivi kule chumbani ni kama hall hivi.
Mm.
Yaani kwamba ni sehemu kubwa tu hivi, pako wazi, kila kitu unakiona, kama vile unavyoona Dar es Salaam chumba kimoja ukiingia unaona kila kitu.
Ah. Okay, kwa hiyo mlikuwa mkiishi kama mke na mume.
Tulikuwa tunaishi kama mke na mume. Sasa utafanya nini? Maana na wao pia wanakaa kule hamna wanawake mpaka itokee kama hivyo. Kama wewe rafiki yangu anakuambia naye pia alipotea, ndio ikafikia pale wakamchukua, ila ubaya hawana. Kama hivyo mmoja akisema ndo anamtaka au amempenda ndo huyo huyo, hawana tabia ya kusema washirikiane yani.
Okay, sawa. Sasa namba nirejee hapa. Umeishi naye kama mke na mume, na wakati huo ulikuwa tayari ukiishi na mume wa kwanza ambayo alikutoroka kule, ambao mlipotezana naye kule. Kwa hiyo unajua vizuri kabisa upendo ambao wanaonesha hawa WAHADIZABE pamoja na upendo ambao wanaonesha hawa wengine, kuna utofauti gani?
Yaani utofauti ni kwamba yaani kwa kiufupi, kama ni mtu ambaye ushapigwa pigwa na mapenzi, unajua kabisa hapa yaani wale hawana tamaa kwa kiufupi, na wanaona wakishapenda hivi ndo wamependa.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Na ndio maana unaona kama ingekuwa laiti ni watu wa mjini wameenda sehemu kama ile wanaishi, ukitokea mwanamke kama mimi peke yangu, naona ningeshirikiwa na watu wote wale yani wote wangenichangia kufanya kwamba mimi na mimi nataka na mimi nataka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pale yani mmoja akishasema namtaka yule, kwa sababu yule rafiki yangu ndo ananiambia hawa hawana shida, mmoja tu akishasema anakutaka kama hivi, hawana shida nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Na upendo, wana upendo wa kupita. Yani wewe chochote utakachosema, hata kama hana uwezo, utamwona kabisa yani anahangaika kwamba anataka akupe kile kitu, labda kiwe nje ya uwezo wake, lakini yani unamwona kabisa huyu mtu anahitaji kunipa.
Mm. Oh.
Tofauti na sisi kwamba sisi wewe ukijifanya umezingua ndo mtu ndo kashakuacha hivi.
No.
Yaani mimi ndo sitaki bwana, wewe mwanamke mwenyewe kashanizingua, wewe kila siku unaomba hichi, wewe kila siku unaomba, kwamba mtu wa kawaida sisi tunaokaa tuseme Dar es Salaam au sehemu nyingine, tofauti na wale wa msituni kwamba wale wana mapenzi kwamba huyu ni mtu wangu anataka kitu fulani, atahangaika mpaka akipate kwamba akupe.
Mm. Okay.
Lakini wa kwetu sisi hapo utapewa jibu lako moja mwenyewe, huombi tena, utajitafutia mwenyewe.
Jibu la msimamo hilo. Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na nguvu? Wanazo nguvu hao? Maana tunaambiwa watu bwana, kuna watu wanaekaa kiporipori ni watu ambao wana nguvu kubwa sana, hususan katika nguvu zile za kikubwa. Hawa WAHADIZABE vipi? Wana nguvu za kikubwa au ni uongo tu tunazushiwa?
Hamna, wako vizuri, wako vizuri.
Kabisa.
Na pale usio kafikiri utaumwa malaria au homa au gono, hakuna hicho kitu, kwa sababu yani wao muda wote vitu vyao wanavyokula ni vya asili asili.
Mm. Wow.
Haya maradhi unayapata wapi?
Okay.
Wako vizuri kwa kweli, na ni vijana kabisa, unaona kabisa huyu ni kijana ambaye ana nguvu zake, yani unamuona kabisa.
Lijali.
Kwanza hata ukiwaangalia unaona kabisa huyu ni kijana ana nguvu zake, hayupo kimaema yake.
Mm.
Kwa sababu kule saa nyingine unakuta wanaenda wanakata miti, wanachoma sijui mikaa sijui, kwa sababu wewe utapikia nini kuni kila siku.
Mm. Mm.
Wanachoma mikaa wenyewe, wanatoka wanaenda kuuza kama hivyo unavyokuambia, wanakuambia wanauza kijiji cha pili, sio wanatoka kwenda mjini.
Okay.
Hehe, lakini wakirudi ndo hakuna hela sasa.
Okay, sawa. Kwa miezi yote 6 ambayo umefanikiwa kuweza kukaa naye huyu mwanaume, japokuwa sijajua ulitokaje, lakini kwa miezi yote 6 ambayo umefanikiwa kuweza kukaa naye, na tunajua kule ni kijijini, hakuna huduma za afya, hakuna hospitali, hakuna maduka, na bado mmefanikiwa kuendelea kuishi naye. Vipi sasa? Mlifanikiwa vipi kuweza kujilinda labda kuhusiana na masuala ya watoto nini, au mlifanikiwa kupata nao watoto? Maana sidhani kama kuna mbinu za uzazi wa mpango zipo kule, kama ambavyo ziko mjini, namaanisha mambo ya kinga na vitu vingine.
Yaani wale kwamba kuhusu sijui kusema usipate mtoto, upate we mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu hakuna dawa mitishamba ambayo hawaijui.
Ah.
Yaani wewe ukitaka upate mwenyewe. Na pia hata vile nilivyokaa pale nilishawahi kumshirikisha, bwana, mimi kwa sababu sina kinga, alafu hatujajua kwamba Tunaishi mimi na wewe mpaka lini au vipi?
Mm. Mm. Mm.
Inakuwaje mimi kuhusu kujikinga?
Mm.
Akaniambia kwa kweli mimi kukupa dawa kujikinga ni uongo, kwa sababu toka unavyoniona toka mdogo mpaka nimefika hapa sina mtoto.
Eh.
Na wewe hapa huwezi kutoka, kwa kiufupi huwezi kutoka hapa. Kwa hiyo wewe ni mke wangu mpaka sasa hivi.
Mm. Ah.
Na mimi nakusubiria wewe urizie, kwa sababu kuna ndoa zetu huwa tunafunga hapa.
Ah.
Ukirizia tutafunga ndoa.
Za kimila hizo.
Ehe, lakini kuhusu kusema mimi nikupe dawa ya kukinga, na hata ukimwambia mtu yoyote hapo hatakupa, kwa sababu mpaka nitoe ridhaa mimi kwamba bwana, ehe, twendeni tukamtafutie mke wangu dawa ya kukinga tusipate mtoto.
Wanataka mtoto. Okay, sawa. Wale watu tunajua hawana hela na wanawake mara nyingi tunajua wanapenda sana vizawadi zawadi nini. Sasa walikuwa wanakupa zawadi kweli au mlikosana hapa? Maana hela hawana, tunawajua vizuri. Na hata kama wakikupa hela utaziweka wapi? Maana hamna kitu cha kununua kule, ni porini.
Wale hawana zawadi.
Mm.
Ila bwana vipo vitu.
Mm. Mm.
Usiambiwe, yani unajua mtu wako anakupenda hata kama akienda kule porini akakutengenezea sketi ya jani, ikija wewe ukishavaa unaona sawa tu, tayari ni zawadi.
Mm. Mm. Mm.
Na hicho ndio kinachosababisha kule mimi kulinishinda.
Mm.
Yaani kwa mapenzi, wana mapenzi mazuri. Kama ingekuwa ndo mjini wale vijana wanakaa mjini.
Mm.
Ah wewe, mbona tu ingekuwa tunadumu na watu?
No.
Kwa hiyo yani yeye kwa sababu mavazi hakuna.
Mm.
Hata akienda kule porini bwana, kuna majani fulani wanayatengeneza, inatengenezwa vizuri. Ukija ukivaa kama sketi kabisa.
Mm.
Ehe, na vijishati wanakushonea mwenyewe na yale majani. Kwa hiyo akileta ile tayari unaridhika.
Okay, na chakula chao kikubwa ilikuwa ni nini?
Nyama, hakuna chakula kingine zaidi ya nyama.
Nyama. Wewe ulifanikiwa kuweza kula hizo nyama kwa muda wote haijakukifu?
Ah bwana, mimi bwana shombo shombo napenda sikufichi.
Mm.
Wenyewe kuna muda walikuwa wanasema wamechoka, wanaenda wanachimba mamiogo, maana kule hata miogo ipo.
Mm.
Vinani haya matembele haya yapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanachimba ile miogo ya chini, vile viazi vya chini, miogo.
Mm.
Yaani kwamba na wao pia wana vilimo vyao kama hivyo, miogo na viazi vipo kule.
Mm.
Ila mahindi sasa ndo wamekosa, hawawezi kuja kwenda mjini kabisa kwenda kununua mbegu za mahindi.
Ah.
Lakini miogo ipo, yani chakula kikubwa ni miogo, nyama na hivyo viazi.
Mm.
Kwa hiyo mimi kuna muda kitu ambacho nilikuwa napenda, kwa sababu ukimuomba labda kuna siku naweza kaamka, bwana leo mimi nina hamu ya nyama mnyama fulani.
Mm. Mm.
Ehe, labda nipate na miogo, nataka nifanye kukaanga.
Okay.
Hata mafuta sihana, yuko razi amtafute ule mnyama amkate katikati aondoke.
Yeah. Yeah.
Asubuhi aende akatafute sehemu amuuze, aje na mafuta.
Mm. Okay, sawa sawa.
Unaelewa? Ehe.
Okay, unatuambia alikataa kabisa kuweza kutumia mbinu za uzazi wa mpango kwako, na hiyo miezi 6 ambayo mmekaa naye vipi? Kuna matokeo yote ambayo yalitokea?
Niliondoka na ujauzito na mpaka sasa hivi na mtoto.
Uliondoka na ujauzito? Okay, tuanzie hapo kuondoka kwenye ujauzito, na tuanzie pale wale Waturuki ambapo walikuja pale. Huyo mtalii unatuambia alivyokuja huyo Mturuki ilikuwa kuwaje pale? Maana nilikukatisha, ulikuwa unazungumza pale.
Walikuja kama watatu, sio mmoja, walikuja kama watatu.
Watatu ndio.
Sasa na wao pia katika kuja mmoja naye alinielewa vile vile.
Mm.
Lakini sasa pale mimi ikawa nilivyowaona, kwa sababu tamaa yangu bado ilikuwepo ya kuondoka, nikaona nishapata watu wa kuondoka, kwa sababu wale lazima watafika mjini.
Mm. Mm.
Hawawezi kuondoka moja kwa moja kutoka pale wakaenda kwa Uturuki, wanaenda endaje?
Mm.
Lazima watafika mjini, lazima watafute uwanja wa ndege.
Mm.
Kwa hiyo nikajua hapa mimi Dar es Salaam nishafika.
Mm.
Kwa hiyo walivyoniona mimi wakaanza kuongea kile kikwao.
Mm.
Ndio wananiambia mambo, mimi naitika poa.
Mm.
Kwa hiyo wakajua huyu Kiswahili kidogo anakijua. Wale wenzangu mimi Kiswahili hawajui, tofauti ya mimi na yule dada.
Mm. Mm.
Yule dada yeye aligoma kabisa, hataki kuondoka. Yeye kawaelewa na maisha pale kashaelewa, ndio maana hata kilugha chao yeye alikuwa anakielewa.
Yeah. Kanogewa na penzi.
Ehe, ila mimi bwana, mimi kidogo ikanishinda.
Mm.
Kwa sababu pale hata nguo ya ndani hamna wewe, hiyo packing ya manyonyo hakuna. Ukipata siku zako unapata shida. Unaelewa? Kwa hiyo mimi yani vile vitu mimi vilikuwa vinanikera kwa kweli, nilikuwa sipendi.
Mhm.
Ila kwa mapenzi wale watu wana mapenzi.
Mm.
Kwa hiyo ule Mturuki yule alinielewa.
Mm.
Na mimi tena kwa sababu mjini nimekaa najua kabisa.
Mm.
Kwa hiyo walivyokuwa wanaongea wanaongea wanaongea, nilijaribu kutembea naye. Yaani mimi nikawa kama natembea nao kama naonyesha onyesha maeneo, lakini mimi maeneo siyajui.
Mm.
Shida yangu mimi nitoke nao pale, nikishafika barabarani tu mimi najua nitaondoka vipi.
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo nikatembea tembea nao, ilipofika sehemu ule Mturuki ananiambia, lakini mimi nimekupenda pale unakaa na nani?
Mm.
Nikamwambia sina hata mtu ninakaa naye mimi pale, ibidi nimkatae.
Mm.
Sina mtu ninakaa naye pale, pale mimi nakaa na rafiki yangu.
Mm.
Ah, unakaa na rafiki yako, wewe mlikujaje? Tulipotea kama hivi nyewe mlivyokuja, bora nyewe mmekuja mna mtu anawaelekeza, sisi tulipotea.
Mm.
Ehe, tukapokelewa pale, tunaishi pale.
Mm.
Basi mimi nikawa na mapenzi kidogo na ule Mturuki, maana alikuja kama wiki mbili.
Wiki mbili, yes.
Ehe, kwa hiyo nikawa na mapenzi naye. Kwa hiyo nikienda mimi tunafanya mambo yetu, mimi nikimaliza namkimbia, namwambia mimi naenda, rafiki yangu atakasirika, naondoka.
Mm.
Basi kumbe ule bwana alikuwa anafuatilia sana, kwa sababu nimekuwa na tabia ya kutoka, afu njia nilikuwa sisijui.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda alikuwa akifika pale ananikosa, anatafuta ananikosa. Nyumba zile ziko chache.
Mm.
Akizunguka amenikosa.
Mm.
Kwa hiyo akajua tu kabisa ni hawa watalii waliokuja wa.
Ndio, ndio.
Ehe, watakuwa wapo naye. Na kweli siku akazunguka akazunguka akanikuta.
Mm.
Bwana wewe. Hey.
Mm.
Wewe wale watu wewe. Sasa wale watu wana upendo lakini wana hasira.
Mm.
Akanikuta nimekaa na ule Mturuki.
Kama mnyama.
Si unajua wenzetu kikaa nataka muone mmepakatana nini?
Mm.
We!
Mm.
Yule baba yule.
Mm.
Mbona nataka kuuliwa?
Mm.
Bahati mbaya sasa wenzake walikuwa bwana alimnyonga.
Yeah.
Alimnyonga na yule kaka kuongea haongei sasa kwa sababu si anajua hawezi kuongea wakamuelewa.
Mm.
Kwa hiyo alipoishia ni kunyonga. Sasa yule wale Waturuki wale wenzake walijua kwamba yule anamnyonga kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu labda wameingia pale kwenye mbuga bila kujua. Hawakujua kwamba yule mimi ni mtu wangu, kwa sababu yule anaongea Kikwao, Mturuki anaongea Kiswahili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi yule mwenzake kumbe wana zile bastola zile.
Mm.
Akapiga juu, puu, alivyopiga yule kaka ndio kushtuka, akakimbia.
Mm. Akakimbia.
Ndio pale bwana historia yao ya kukaa wiki mbili hawakukaa, kwa sababu tayari pale pameshanuka, na wale wakajua kabisa yule kwa sababu kakimbia ataenda kuleta wenzao, na ni kweli yule alivyokimbia yule lazima angeleta wenzao.
Mm. Mm. Mm.
Bwana mimi nikamwambia jamani, hawa watu wako wengi hivi, anavyoenda hivi akaenda kuwaita nyie hapa hamponi.
Mm. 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 Mm.
Ndio pale kapigia hesabu, wewe ni miwili, mimi mimba ina miezi 7.
Mm. Mm. Mm.
Yule akashtuliwa na wenzake, akaambiwa wewe, huyu mimba hii sio ya kwako, ya kule kule alipokuwa anakaa.
Mm. Yes.
Kweli siku hiyo akaja akaniambia, bwana, mimi kwa kweli tumeishi vizuri, na kama hii mimba ulikuwepo nayo ungeniambia tu kwamba mimba nilikuwepo nayo, kwamba mimi ningejua kwamba nalea mtoto lakini sio wa kwangu.
Mm. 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 Sio kwake.
Lakini kwa sababu umenidanganya bwana, mimi nakuacha, lakini sitokuacha hivi hivi, nakuacha.
Mm.
Pesa hizo hapo, kodi nimekulipia hiyo hapo mwaka mzima, mimi narudi kwetu.
Mm. Mm.
Nyie watu ni waongo, nyie Waswahili waongo.
Uturuki huko.
Akawa analalamika anasema Waswahili waongo.
Mm. Mm.
Lakini ndio hivyo aliniacha. Kwa mimi na mtoto sasa hivi mbona na miaka 3. Naendelea na biashara zangu ndogo ndogo, tunakuwa, tunaishi. Lakini kila ninavyokaa namkumbukaga sana ule kaka, nikasema yani kwa sababu nina nyumba kubwa kama hii nilopangishiwa.
Mm.
Ningekuwa na uwezo wa kupakumbuka ningeenda hata kumchukua. Lakini sasa ukienda kule au angekuwa na simu ningempigia kwamba bwana njoo tukae hapa kwangu siku mbili tatu au mwezi.
Mm. Mm.
Lakini sasa ndo siwezi kurudi kule.
Mm.
Na wale wana hasira, unarudije?
Mm. Kinachokufanya umkumbuke sana ni kipi?
Na mtoto, alafu ule upendo wao ambapo kwamba sisi huku hatuna upendo huo.
Mtoto. Mm.
Yaani kwamba yule nimpate, na mimi mpaka sasa hivi alinizoesha kitu fulani kwamba nimpate mwanaume ambaye nikimuomba kitu ananitafutia kwa muda ule.
Mm. Mm.
Sio aanze bwana wewe sina hela, subiria sijui wiki ijayo.
Mm. Mm.
Hii mwanaume povu linamtoka hapo, unakuta umeomba kitu kidogo tu.
Eh.
Mtu povu linamtoka. Kwa kweli hiyo naikumbuka sana, upendo wake naukumbuka sana.
Kwa hiyo wale ni kwamba hawana pesa lakini wanajali, wanakea.
Vibaya mno. Ndio nasema kama ingekuwa ndio wapo mjini, ukimpata mwanaume kama yule kwisha, utaki tena kitu kingine.
Mm. Mm. Habari imeisha kabisa. Mm.
Imeisha, hakuna kitu kingine. Wewe utataka nini tena? Upendo anao, pesa anayo, wewe utataka nini?
Mm.
Labda kama mgaigai uwe wewe.
Okay, sawa. Na huyu mtoto vipi sasa, unavyomuona kafanana na baba, kafanana na wewe?
Vibaya mno na baba yake kwanza, ule weusi vile vile kafanana na baba yake vibaya mno.
Kakataa kabisa kufuata kwa mama.
Yaani vibaya mno, hana kitu alichonchukua hata kimoja.
Mm.
Kwa sababu kama angechukua sura ya baba yake rangi akachukua ya mama, kidogo ningesema pale nimechanganya.
Mm. Mm.
Lakini ni kila kitu, rangi kila kitu. Yaani kama vile ndo nimeamua kuondoka na ule mtoto kwamba nimempewa na baba yake.
Mm.
Labda roho imbadilike mtoto sio kama ya baba yake.
Unajua kitu kinachonishangaza, watu wanaonekana ni watu ambao wanajali sana, tofauti na ambavyo tunawadhani. Unajua sisi tunadhani kama WAHADIZABE ni mijitu tu ambayo imezuka from nowhere tu, alafu ni kama haijui sana masuala ya mapenzi, lakini kumbe wanaonekana ni watu wa tofauti sana sana sana. Hebu watu ambao wanachukua mtazamo huo unawaambiaje kwanza?
Tena nawaambia kama ni watu wale ambao hawana maana, mimi nahisi kama tamaa ndio ilinisababisha nikaondoka.
Mm.
Lakini kama ingekuwa sio tamaa afu bado natamani, yani ningekaa pale ndani ya mwaka mmoja, na maana nisingekubali kurudi.
Mm.
Tayari ningekuta yale mazingira nishazoea zaidi na zaidi.
Mm.
Na Viswahili vyao kilikuwa kinanitesa sana nacho Kiswahili chao siwaelewi.
Yeah, na kilugha fulani. Mm.
Ehe, yani pale wewe nikikaa naye ndani kidogo tunaweza tukaongea, tukashindwana, akaandika chini.
Mm.
Akiandika ndo pale kidogo unaelewa.
Mm.
Kwa hiyo vile navyo vilikuwa vinanitesa, ila bwana wale watu mtu usiwachukulie vibaya. Wewe ukifika porini ukimuona hivi unashtuka, unamuona kama mnyama. Bwana wale watu achana nao, wana roho nzuri sana.
Mm.
Sana, tofauti na sisi. Kwa hiyo kama kuna watu wanawachukulia hivyo sio. Kwa sababu kama ingekuwa sio tamaa mimi ningekuta nakaa kule.
Mm.
Na kama kuna wale wanawake waliopigwa sana na mapenzi, Akiingia kule akipotea, akimpata mwanaume kama yule harudi.
Mm. Mm. Hapo kwenye anaandika anachora, maana kuandika najua hawawezi, au umechanganya kuandika na kuchora?
Ana wale wanaandika, wale wenzako wanaandika vizuri. Yaani tena wale wenzako wanajua kujisomesha wewe.
Mm.
Ah, wewe usione wajinga, hakuna shule, hakuna nini, vitabu vyote vile vya kunini wananunua.
Mm. Mm.
Wenzako wanaandika vizuri.
Mm.
Tena mimi mwenyewe mpaka siku moja akasema jamani, huku hamna shule inakuwaje? Lakini nao pia wanakuambia kuna maisha walianza nayo ndipo wakaenda kule, sio kwamba walizaliana kule kule, kwa sababu hawawezi kuzaliana kwa sababu hawana wake.
Mm. Mm.
Kama mimi hivi nilivyozaa mtoto ndo ningeenda naye kule mtoto, sema bahati mbaya mtoto mwenyewe wa kiume.
Mm.
Angekuwa kike ndo ingekuwa tayari naongeza koo sasa.
Ah.
Ehe, lakini wale hawana wanawake. Yaani mwanamke nilomkuta ni mmoja ambaye alipotea.
Ah, basi hao watakuwa ni WAHADIZABE feki hao.
Sasa mimi ninajuaje sasa? Lakini bana kile kinini Kiswahili chao kimekoa wewe.
Mm. Mm.
Kimekolea. Sio maana nakwambia pale kijiji chao ni nyumba kadhaa, yani sio nyingi.
Kidogo tu. Mm.
Inawezekana labda walikuwa na kijiji kikubwa, labda wakajitenga au wakagombana.
Mm.
Unajua kila mtu na koo zao. Labda wakafanya makosa wakaamua kutengwa na wao, labda wakaweka sehemu yao.
Okay, sawa sawa.
Siwezi kujua.
Okay, sawa. Tunapoelekea mwishoni sasa hivi, ukikompea matukio matatu ambayo yamepata kutokea. La kwanza kuwa na huyu Mwanzabe, la pili ni huyu Mturuki ambaye alikuja kuingilia, and the last ni huyu mtoto ambao umeweza kumpata pale. Haya mambo yote matatu tunayawekaje tunapoelekea mwishoni, kwa mtu ambaye anatamani kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na watu hawa, unatuambia nini?
Ah bwana, yani mimi kwa Mturuki niliingia pabaya. Kama kuna watu wana tabia kama hizo bora tu aache, kwa sababu mimi ninavyoona pale kwanza ningekaa, kwa sababu kule nilikuwa tayari nishazoea.
Mm. Mm.
Kama ningekaa kule kwanza maisha ya mjini ya kuzua mazambi naona yangepungua, kwa sababu ujue mjini kuna mavitu kibao, ila kule kumetulia, hamna vitu kibao, ni wewe na mumeo, wewe na mashemeji.
Mm. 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 Mm.
Kama hivyo siku ya furaha ikifika wanaijua wao wenyewe, wanacheza michezo yao.
Yes. Mm.
Bwana, kuna raha yake, sio siri.
Okay, sawa sawa.
Kuna raha yake. Sasa mimi nilimpapatikia Mturuki. Sasa Mturuki naye, yani tuseme wenzetu wale wenye rangi nyeupe nao wanapenda wasisalitiwe, au usiongee uongo jamani.
Mm.
Kuna mtu asiyojua kuongea uongo au usiongee uongo. Kwa hiyo kile kitendo mimi cha kumficha ndio imekuwa ni tatizo na kuondoka na kwenda kwao.
Imekuwa nongwa hiyo.
Yaani kwa nongo. Lakini pale ina maana ule ujauzito ingekuwa ule Mturuki, ina maana basi ningekuwepo nao. Lakini pia ningekuwepo naye, naye ingefika siku anataka kwenda kwao, angeenda tu na angeniacha tu, na wale watu na watu wanene wapi na wapi.
Mm. Mm. Angekuacha. Ah, sawa.
Ingefika sehemu tu angeniacha.
Mm.
Lakini mtu ambaye nilomuacha mwenye nini ni baba wa mtoto. Na sijui hata yule mtoto nitakuja kumwambia baba yake nani.
Baba mtoto. Na yule aliyokutoroka kule polini hujapata kukutana naye tena mpaka sasa,
Hapana, sijawahi kumuona. Sasa sijui mwenzangu labda kuna kijiji kingine naye alihifadhiwa, sijui.
au hakuwa na mapenzi ya dhati?
Nani?
Huyo mtu wa kwanza ambao mlitorokana wakati mnakwenda kuchimba dawa.
Yule alikuwa ni rafiki yangu tu na yeye ni mwanamke.
Ah, ah. Basi mimi nikajua labda alikuwa ni mtu wako labda.
Ulijua mtu wangu. Ni mwanamke ndio maana nakwambiaje.
Mm. Mm.
Na yeye labda sijui labda alinaye alienda kuolewa upande wa pili, mwenzangu kapaelewa.
Mm.
Maana sijawahi kumuona.
Kaamua kubaki pale.
Na simu zile kule porini ilikuwa simu kama yani kama bango. Na simu lenyewe pia nilivyokimbia niliacha.
Ah. Okay, sawa, nimekuelewa sana, nimekuelewa sana. Basi tunamaliza hivi. Ni moja kati ya mkasa ambaye alikuwa akitusimulia hapa mama yetu ameweza kukutana na watu hawa WAHADIZABE, watu ambao mara nyingi tunawachukulia kama ni primitive peoples, lakini vitu ambavyo wanavifanya ni wanaenda beyond their primitive, kama ambavyo dada yetu amepata kutuambia hapa. Basi nikuombe uendelee kuwa pamoja nasi kama ambavyo nimekuambia mwanzo wa interview hii uweze kusubscribe. Ninamaliza pia mshahara wetu kwako ni kusubscribe tu, hicho ndicho kitu ambacho unaweza ukatusaidia zaidi. Basi nikuombe uwe pamoja nasi, see you the next time.